Familia moja huko Mombasa inaomboleza baada ya mpendwa wao kutumbukia kwenye kisima cha maji taka. Inadaiwa kuwa kisima hicho kilikuwa kinatumika kama choo. Hii ni kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo la pwani, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Huku mvua kubwa ikiendelea kutatiza maeneo mengi ya pwani, athari zake zimeendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Mombasa.
Unasikia uchungu jamani?
Biwi la simanzi lilitanda katika mtaa wa Kashani Kisauni baada ya mama wa makamu kutumbukia kwenye kisima cha maji taka walichokuwa wakitumia kama choo.
Kufika pale kuangalia majibu bado anaangalia huku. Ndio kufika hapa akaona mtu mwingine akamwambia kuna mtu ameanguka hapa.
Tumechoka, tumechoka jameni, mtuangalie sisi wananchi wa Bombo, Kashani, Kimbunga, ugatuzi, mtuangalie.
Inadaiwa marehemu alikwenda msalani kabla ya choo hicho kuporomoka, ujenzi ukitiliwa shaka.
Bahati mbaya kumbe lile shimo limeoza akatumbukia, lakini watu wakajua wakati bado yuko hai.
Tutafuta ile nini kamba na vyuma angalau tuweze kupata usaidizi. Kufika hapo tayari ameaga.
Kama ingelikuwa imetokezea sehemu karibu, ingelikuwa pengine labda tungemtoa akiwa hai, lakini kutoka Mombasa kule Mwembe Tayari Main Fire Station mpaka hapa ni sehemu ya hatua.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha ikitajwa kuchangia wakati ambapo mtu mmoja alisombwa na maji siku mbili zilizopita. Hata hivyo, wenyeji wamelalamikia miundo misingi duni kuwa ndicho kilichopelekea kucheleweshwa kwa waokoaji kufika haraka katika eneo la mkasa.
All over the week kumekuwa na unyevu wa mvua, pia magari kukimbia kwa kasi inakuwa ni shida kwa sababu barabara ziko rough.
Wakazi wametahadharishwa kuhamia maeneo yaliyo juu wakati huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.